Know vijana ambao ni ma-Gen Z.
Right, some sad news, and Kenya's Chief Kadhi Sheikh Athman Abdul Halim Hussein has died. Sheikh Abdul Halim passed away in Mombasa, bringing an abrupt end to his tenure as the head of Kenya's Kadhi Courts. His death was announced on Wednesday, July 10th, by Sheikh Jamalduni Osman, the Imam of Jamia Mosque. In July 2023, Athman was appointed by the Judicial Service Commission from among 5 candidates shortlisted for the position. He replaced Sheikh Ahmed Mutha, who retired at the age of 60 after serving as the head of the country's Kadhi Courts for 12 years.
To earth, to everyone. Na kikubwa ambacho mimi nimewekwa hapa kwa ajili tu ya kutangaza Chief Kadhi inshallah tutamswalia katika msikiti wa Masjid Nur ambao uko maeneo ya Bondeni pale baada ya swala ya alasiri, na baada ya hapo swala ya kumswalia maiti itaongozwa na babake mzazi, ndo atakayeongoza swala hiyo, na baada ya hapo itafata shughuli nzima ya kumzika ambayo tunaomba Waislamu wote tunawatakia wote wahudhurie katika kuhakikisha tunampeleka salama katika na wema zaidi Chief Kadhi. Chief Kadhi ameacha familia, ameacha mjane na watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mmoja wa kike, mmoja na miaka 17 na mmoja na miaka 12, na mdogo kabisa ni mwanangu Mariam akiwa na umri chini ya umri mdogo. So hiyo ndo familia ya Chief Kadhi, lakini kikubwa zaidi alikuwa na goal moja kubwa sana ambayo alitaka kuunganisha Waislamu wa mujtama mzima bila kuangalia mirengo. Ametuacha pengo kubwa sana sisi kama familia, lakini kwetu sisi ni funzo kama Waislamu kuwa kile ambacho Chief Kadhi alikuwa amekianzisha katika kuunganisha mujtama wa Kiislamu, basi ni jukumu letu sisi kama Waislamu kumwendeleza ili legacy yake aliyokuwa nayo pale ofisini lazima iendelee katika kuhakikisha anakumbukwa daima siku zote. Kikubwa ambacho Chief Kadhi amefanya, alikuwa Chief Kadhi wa haraka haraka, kwa sababu alipoingia katika idara ya mahakama ya Chief Kadhi kuna kesi zilikuwa zimerundikana, akafanya uharaka sana, kesi nyingi akazimaliza kwa muda mchache, na hivi tunavyokuambia kulikuwa na kesi 6 kabla ya umauti, lakini alikuwa na hamu kubwa sana kabla umauti kumpata au amezimaliza hizi kesi. Lakini tuamini Mungu atatuletea Chief Kadhi ambaye atakuwa ni mwenye tabia kama zake ama bora zaidi yake. Asanteni kwa niaba ya familia.